Mtazamaji, karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi cha The Point of Love. Ni kipindi ambacho kinakufundisha mambo mengi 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 kuhusu mahusiano. Kitu chochote kile kinachohusiana na mahusiano kinapatikana katika kipindi hiki cha The Point of Love. Uko na mimi Lea Wilbert pamoja na Dr. V. Mpendwa mtazamaji, kwa leo tunaenda kuzungumzia swala la caring, kitu ambacho kimekuwa ni gumzo sana au tatizo kwa mahusiano mengi. Watu wengi hawajui kukea, mpenzi wako afanye nini, anajua kukea ni kumpa hela, kitu ambacho kinagombanisha mahusiano mengi. Endelea kubaki. Dr. V, unaweza kutupa aina za kujali?
Yes.
Yaani mtu akajua hapa ninajaliwa kwa aina mbalimbali, unaweza kututajia hizo aina zilizopo?
Kwanza mnapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, mnakuwa umeingia kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Ni ulimwengu ambao unahitaji maneno mazuri, ni ulimwengu ambao unahitaji lugha tamu, lakini pia ni ulimwengu ambao kila mmoja huwa ana feel kama mtoto mdogo, nikimaanisha kwamba anahitaji kubembelezwa, anahitaji ile lugha rafiki kwa ajili ya kumshawishi. Kwa maana hiyo, ukizungumzia issue ya kukea kuna vitu vingi sana, lakini kikubwa na cha zaidi, pale unapohisi upo kwenye mahusiano na uko na furaha, pia nayo inatafasiri hivyo. Lakini mwenzi wako anapokushirikisha juu ya masuala yale ya msingi, masuala ya kimaendeleo, hivyo nayo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kujali na vinaonyesha upendo mkubwa sana kwa mwanamke wako. Lakini kuna baadhi ya vitu kama zawadi, surprise, zawadi, vitu kama safari, yani outing, ni vitu ambavyo vinamfanya mwanamke kujisikia yeye ni wa pekee sana katika ulimwengu wenu wa mahusiano. Lakini ni vitu ambavyo vinaona mwanamke yeye ni kiasi gani yeye ni wa thamani sana kwako na ni wa kipekee sana katika huu ulimwengu. Kwa maana hiyo, hivyo ndio vitu ambavyo vinabeba tafasiri au neno kujali.
Okay, Dr. B. Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, Dr. B, tukianza na swala la outing limekuwa ni tatizo sana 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 kwenye mahusiano mengi. Unakuta watu wako na miaka 2 kwenye mahusiano lakini hawajawahi kutoka out, wakihofia mwenza akiwa ni wa kiume wa kike, wakihofia bajeti zao. Je, unahisi hili swala limekaaje, swala la kutoa out kimahusiano yani?
Limekaa kwa sababu tumekuwa tukilitafasiri tofauti. Tumekuwa tukilitafasiri tofauti kwa maana kuwa Afrika, hususan Tanzania, tumekuwa tukichukulia hizo ni tamaduni za wenzetu wazungu, au kama ikiwa sio wazungu basi watu wenye hali fulani hivi ya maisha ndio wanaweza wakafanya hivyo vitu, lakini ni vitu ambavyo hata mtu wa hali ya chini anatakiwa afanye kwa mwenzi wake ili kuongeza ladha ya mapenzi. Lakini nahisi ni fikra tu na ni fikra duni. Wanahitaji elimu kwa ajili ya kulifahamu hili jambo kwamba unapokaa ukapangilia ratiba zako kwa mwaka au ama kwa mwezi, siku zako hata mbili tu kwa ndani ya mwezi au siku moja ndani ya mwezi, auti haitumii zaidi hata ya 50,000, kwa sababu unapotoka ukampeleka mpenzi wako beach, mkaenda mkaogelea kule beach, kuwaga kuna vitu fulani hivi, kuna clips, kuna ice cream, kuna vitu vingi. Ni vitu vidogo sana kwa watu ambao hali zao ni za chini, nao pia wana nafasi nyingi, wana nafasi na wanaweza wakafanya jambo hili ambalo linaongeza chachu na ladha ya mapenzi. Sio mbaya sana hata ukampeleka Kwenye mgahawa akapata chakula hata kwa siku moja, sidhani kama inazidi hata 30,000 au 20,000. Ukienda kwenye mazingira kama ya beach afu akakutana na vile vitu mkaogelea kwa pamoja mkafurahi, mnaenjoy, alafu ni vitu ambavyo wanawake wanapenda sana.
Yeah. Dr. B, ukiangalia pia katika swala hili la mahusiano kuna hiki kitu unakuta couple mbili wakiwa wanatembea, mmoja yani yuko mbele, mwingine yuko nyuma, yani wanatembea kwa ile step kama hawafahamiani. Unawashauri hawa watu? Na ile kuna wengine ile kukiss kwa nini, anataka vitu vyake viwe private. Unahisi ni anahitaji kulinda mahusiano yake au kutembea na kumappreciate mpenzi wako popote pale, unahisi hicho kitu ni sio kizuri?
Hicho kitu ni kizuri sana, ni kizuri sana, ni kizuri sana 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 sana. Unajua unapompa thamani mwanamke mbele za watu, mwanamke automatically anajisikia vizuri sana. Alafu sio kwa mwanamke tu, hata kwa mwanaume pia. Lakini swala la kutembea mwanamke na mwanaume hiyo nimekuwa nikiona kwa watu wengi sana, nimekuwa nikiona kwa mahusiano mengi sana.
Yeah.
Unakuta mwanamume yuko kule mbele alafu mwanamke wake yuko nyuma.
Hapo.
Na hisi tu ni kule kutokumkubali mwenzi wako.
Yeah.
Lakini kama mkiwa mnapendana, unamkubali mpenzi wako, mna mapenzi yale ya dhati, hamwezi mkatembea mmeachana hatua.
Yeah. Ndio.
Kile sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu wanawake wanapenda sana kuonyeshwa kuwa wanapendwa, hasa wakiwa mbele za watu.
Kabisa.
Vitu kama hivyo.
Mtazamaji, nahisi umeelewa, muappreciate mwenza wako popote pale, kisi, sijui fanya kuwa free, maana ndo kila kitu kwako.
Japokuwa hapo kwenye kisi sio utamaduni wetu, lakini kufanya mbele za watu, yani kufanya ile public, lakini inategemea na sehemu pia mlipo.
La yani
Kama sehemu ambayo hakuna watoto wadogo, ni sehemu mnaweza mkafanya. Kama mpo labda klabu, mpo mmetoka out, ni vitu ambavyo vinaweza vikafanyika, lakini pia ni vitu ambavyo vina misingi yake na vina mipaka yake pia. Ni vitu vizuri, lakini vinaweza vikawa vibaya kwa tafasiri endapo utavifanya katika mazingira ambayo sio sahihi.
kwa mazingira kabisa. Pia Dr. B, kuna hili swala la watu unakuta wapo kwenye mahusiano lakini unakuta hawashirikishiani yani yale future, hawaambizani mambo yao. Unakuta mwanaume hamshirikishi mpenzi wake future yake, yani anajizungumzia yeye kama yeye, anasema mimi nataka nikifanikiwa nifanye moja, hasemi tukifanikiwa tufanye moja mbili tatu. Unafikiri kuna upendo hapo kweli, mtu ambaye hamshirikishi mpenzi wake vitu anavyotarajia kuvifanya?
Hapana, hakuna upendo wa dhati, hakuna upendo wa dhati.
Hakuna. Okay.
Na hata kama kukiwa kuna sababu ya yeye kufanya hivyo, bado itakuwa haina mashiko, kwa sababu mapenzi ni ya watu wawili. Mmoja anapokuwa mbinafsi kwa swala la maendeleo, huo ni tafasiri kuwa hana mapenzi ya dhati kwa mwenzi wake, lakini pia hamwamini, lakini pia hajakubaliana kuwa naye, yani hajakubaliana kumfanya yeye kama mwenzi wa maisha yake. Kwa sababu watu mnaopendana mmeamua kusafiri safari moja, kuruka kwa pamoja, ni watu ambao mpo tayari kila mmoja kubeba malengo au maono ya mwenzake na kuhakikisha anafika sehemu. Wawili wanaopendana kwanza ni watu ambao wanakaa kwa pamoja na kuweka mezani malengo ya kila mmoja. Mimi nina moja na huyu ana mbili, tunaziweka mezani, tunaweka mipango, tutaanzia hapa, tutamalizia hapa. Hayo ndio mahusiano.
Lakini ukiona watu wapo kwenye mahusiano alafu hawako tayari kuwashirikisha katika masuala ya msingi wapenzi wao, hao wapo kwenye ulimwengu wa mahusiano lakini hawajui ni nini maana ya mahusiano. Lakini mahusiano yatakuwa na maana zaidi na yatakuwa na ladha zaidi kama kila mmoja atakuwa na jukumu la kupambania ndoto ya mwenzake.
Yeah, kama hivyo mpenzi mtazamaji, na umeenjoy sana kwa kipindi hiki kizuri cha The Point of Love. Bila shaka utatendea kazi kila kitu ambacho umekisikia. Usisahau kuweka komenti yako pamoja na kusubscribe Wajue TV ili usikose mambo mazuri kwenye kipindi hiki cha The Point of Love. Upo na mimi Lea Wilbert, tukutane kwenye kipindi kingine. Bye bye.